Jemedari Said Kazumari. Sijambo bwana, uko vizuri?
Yeah, barabara.
Bwana, kaunda yako imekaa.
Na ameingia na briefcase.
Ameingia nayo?
Eh.
Ah, mkoba tu.
Ameingia na kibegi cha maamuzi ni?
Amna mkoba tu, kuna vitu vidogo vidogo.
Siku nyingi sijakuona ukibeba mkoba.
Ndio ushaniona sasa.
Ni lifestyle sasa hivi mpya kabisa.
Mpya kwa nani au kwa mpya vipi yani?
Beba. Ah no, mimi unaenda kwenye vikao lakini.
Vya
Mzee, leo kaunda hii imenishtua kidogo.
Juma. Unajua unatafuta majibu ambayo Juma inakushtua nini Kaunda?
Au no mnaenda no,
Si ni vazi tu linavaliwa.
lakini kama mwili wako unakuwa mkubwa kuliko kaunda yenyewe.
Nanenepa.
Unanenepa. Hii kaunda pia ya siku nyingi inaonekana.
Ila lakini mama Oba saa moja ananiambia, wewe naona umewahi.
Sasa bibi nimekwambia
Sawa, nashukuru. Nashukuru kwa
ingekuwa dogo kubwa kubwa, lakini umependeza. Safi sana. Jemedari Said huyo, na watu wanakuona pale live, kaunda imekaa kama unakwenda bungeni hivi au umepata uteuzi fulani hivi wa hizi kamati za hapa na pale.
kamati za nini? Mimi kwenye kamati za nini kwanza? Maana mimi na mbona nina kamati mimi tayari muda mrefu.
Za AFCON.
Mimi si nitulia tu bana. Yaani kamati zote ziundwe nchi hii, mimi nikose kamati hata moja. Juma unatoka wapi bwana? Mimi na kamati kaka.
Okay.
Na wajumbe tuko wanne tu.
Wajumbe wanne tu.
Yes.
Hiyo kamati gani?
Kamati ya tunasema communication na signage.
Olympic.
Nipo. Si unazungumza AFCON, unataja Olympic tena?
Ah no, wewe uko kwenye kamati nyingi.
Wewe umetaja AFCON ndio maana nakujibu communication and signage.
Ah, okay. Ya timu za taifa haumo?
Timu za taifa simu. Lakini umetaja AFCON, ukasema AFCON hii ichezwe nchi hii, alafu mpaka iishe mimi sina kamati.
Ah, okay.
Juma vipi wewe?
Ah, otherwise sisi tuko sawa sawa mzee. Tuko vizuri.
Mimi siko sawa.
Kwa nini?
Mtu wangu wa karibu sana, ndugu yangu wa siku nyingi, Tunu Hassan Shenkome amefiwa na babake mzazi.
Ah, si bwana, msiba wetu huo.
Kwa hiyo siko sawa sawa kwa sababu Tunu has been my friend personal.
Tunu ni ndugu yetu bwana. Yeah.
Ni mtu ambaye tumefanya naye kazi miaka mingi, mdada mcheshi kabisa, amefiwa na mzee Shenkome, msiba huko Mikoroshini kule Temeke, na inshallah leo jioni watasafirisha kupeleka Lushoto kwenda kuzika kwao.
Kabisa. Kabisa. Temeke ndio. Tano.
Kwa hiyo tangu nimepata hiyo taarifa, mawazo yangu yalikuwa juu ya Tunu ambaye naye pia hapo kati alipata kidogo shida zake binafsi, kwa hiyo bado anaendeleza pata tatizo jingine. I'm not that much close.
Tukitoka hapa tutaenda.
Inshallah, karibuni. Karibuni kwenye msiba.
Tutaenda bwana. Huyo ndugu yetu.
Tunu ni ndugu yetu kabisa.
Ndio. Bwana, wewe wakati una huo msiba, sisi pia tuna mambo yetu hapa hayajaenda vizuri kabisa.
Yapi?
Tumeona taarifa kwenye mitandao za ndani kabisa. Unajua sasa hivi maboresho ya kanuni. Si maboresho ya kanuni yameshafanyika eh? Yanafanyika, si bado yanafanyika.
Yameshafanyika, of course yamepitishwa na kamati ya utendaji, nafikiri ndo kazi yake, kwa sababu kanuni hazipiti tu.
Ndio.
Kanuni zinakwenda kupitishwa na kamati ya utendaji ya TFF, ndio zinaanza kutumika baada ya kuwa zimesainiwa kwa msajili wa vyama vya michezo pale BMT.
Ndio.
Kanuni ili zitumike lazima zikasajiliwe.
Zikasajiliwe.
Yes.
Kwa hiyo baadaye ligi inapoanza pale ndo wanatuambia, ndo wataweka sasa, sio? Ndo watu watazipata.
Actually kabla ligi haijaanza ilipaswa kanuni kuwa zimepelekwa kwa wadau wale ambao wanahusika na matumizi ya hizo kanuni, na maanisha vilabu vitakavyotumia vya daraja la kwanza, vya ligi kuu, daraja la kwanza na daraja la pili, kwa sababu ndo kanuni ambazo zinapitishwa huku.
Ndio.
Kanuni ya marekebisho yote yanakuwa kwa wakati mmoja. Vyama vya, nafikiri vyama, viongozi wote wanaoshughulika na mpira wanapaswa kuwa nazo.
Ndio.
Actually kwa sababu sio siri, zinapaswa kuwa kwenye website pia ya TFF kabla ligi haijaanza.
Ndio. Mpaka sasa. Okay, kwa bado wana muda.
Tatizo wakati mwingine tunaweza kufika mpaka kwenye mashindano watu kanuni hawajazipata, na kunakuwa kunafanyika kitu kimoja ambacho binafsi nakiona ni kitu cha hovyo kabisa kwa kinafanyika. Yaani unajua kitabu cha mwaka jana cha kanuni, sawa, si unakuwa unacho?
Ndio.
Sawa, wanachokifanya sasa Wana yale marekebisho yale yaliyorekebishwa tu yanaandikwa kwenye kakaratasi fulani hivi, alafu mnatumiwa yale wakiyamaanisha kwamba kwenye hiki utakachokiona hapa ndicho kilichorekebishwa tu, vilivyobaki unatumia kitabu kile kile cha msimu uliopita kinabaki vile vile.
Ndio. Cha mliopita.
Kwangu mimi hii sio sawa sawa.
Sasa hapo watu watakuwa na vitabu vingapi
Ndio maana nasema kwangu mimi kanuni inapaswa kurekebishwa na ikawa printed kwenye ile book, kila mmoja akagaiwa.
kila msimu?
Yes, why not?
Kile kitabu cha msimu uliopita unakiweka pembeni, mnapata.
Achana nacho. Achana nacho.
Sasa bwana, tumepata hizi taarifa tangu jana na kwenye mitandao na watu wamezisambaza hizi taarifa, na inaonekana ni maboresho miongoni mwa maboresho, kama ambavyo tumewahi kukaa hapa kwamba kuna taarifa tumezipata za maboresho zinaweza zikawa kweli, lakini mpaka zitakapokuwa public sasa ndo tutapata maboresho rasmi ambayo yamefanyika.
Umepata wapi kwanza? Ndio.
Lakini miongoni mwa yale ambayo tumeyapata ni pamoja na rumors.
Rumors tu hizo. Hazina uhakika.
Hazina uhakika, lakini kujadili rumors manake vimeonekana bado sio tatizo.
Si ndio? My concern ni saa 5 kama sijakosea, Rais wa TFF anazungumza na waandishi wa habari.
Ndio.
Si ndio? We still have enough time. Tuna muda wa kutosha sisi. Na sisi najua tutapeleka mtu tu kwenye hayo mambo.
Ndio.
Na kwa hilo lilivyozungumzwa mtandaoni, sina shaka ni miongoni mwa maswali.
Ndio. Sahihi.
Si ndio?
Sahihi.
Kwa nini tusijipe muda
Lakini sasa
tukapata kitu ambacho kina uhakika?
tunajipa muda wa kuja kusikiliza kile ambacho
My worry, tunaweza tukasema hapa alafu ikawa sio.
Na tunaweza tukasema tukakuta ni iko sawa.
Mimi nakuelewa jemedari.
Ikiwa ni no, unajua hiki ni chombo cha habari.
Ndio.
Sawa, tena mainstream. Sio chombo labda cha mtaani. Sawa? Kwa kuna vitu tunapaswa kuviendea tofauti kidogo. Maoni yangu hayo.
Lakini kuna siku hapa una maoni mazuri.
Kama unatamani tuendelee, twende tuendelee.
No. Maoni yako ni mazuri.
Sijasema tusifanye.
Kuna siku hapa kamanda, kwanza karibu sana, umepiga tai nadhani pia ni kama vile umejipanga hivi. Lakini siku moja tulijadili hapa kanuni ya baada ya kupata taarifa kwamba msimu huu tutakuwa na kanuni kwamba mchezaji anayesajiliwa lazima awe anacheza kwenye timu ya taifa. Yaani klabu ya kisha imemsajili mchezaji ambaye anacheza kwenye timu ya taifa.
Yeah, ya taifa, yes.
Kwamba tulizipata kwa sababu maboresho ya kanuni, hao watu ndio wanajadili na hayo maboresho yanatoka wakati mwingine kamanda anakuja nje tunazipata. Na sisi tunaanza kuzijadili na tukasikia hiyo, na hata rais alikuja kuzungumza juu juu siku moja kwamba kanuni hiyo itakuwepo na vitu kama hivi. Kwa hiyo inawezekana pia hii hata kama haitokuwepo, lakini tumezisikia
Si kama tetesi mchezaji hajatambulishwa na timu, sisi tunapata tetesi amesajiliwa, tunajadili.
kama tetezi kwamba ndio kama rais atazungumza saa 5 kwamba sio labda hizo mambo zilikuwepo, manake sasa kesho tutajadili kauli ya rais, tutakuwa tunajua ambacho amekizungumza
It's a normal thing.
Kwa hiyo leo tutajadili kitu ambacho
kipo, kwa sababu kuna maandishi, kuna vitu
kipo wapi sasa? Kipo wapi? Kama leo itakuwa sio. Kitakuwa kiko wapi?
Inawezekana jemedari hayo yakawa ni mapendekezo ambayo
Kanuni zimeshakuwa approved jana.
Sasa baada ya kuwa approved si ndo zinavuja hivyo?
Hazijawa public.
kama
Umeelewa?
Bado hazijawa public.
Yaani kwa nini haijatoka last week?
Sijaelewa. Yaani unajua labda sio kama mjanielewa.
Ndio.
Au wewe hujani.
Asi tunakuelewa. Wewe unatupa tahadhari ya kwamba tunachoenda kujadili baadaye inaweza ikawa ndivyo sivyo watakavyozungumza rais saa 5.
Na hapa sio mtandaoni.
Sahihi kabisa.
Sawa?
Lakini si watu tumefanya research pia kujua kwamba hizi taarifa zimetoka wapi mpaka leo rais anaenda kuzungumza. Pia haendi kuzungumza tu jemedari ghafla tu, kwa sababu na yeye pia kuna vitu rais ameviona, ndio maana amewaita waandishi kwenda kuzungumza.
Juma we Juma. Jumayo.
Ndio.
We mwaga mjadala tumwagike kaka.
No. Hatufanyi kazi namna hiyo.
Mwaga tu mjadala tumwagike kaka.
No. Wala usiwe na shaka, tuko pazuri HANS.
We mwaga mjadala tumwagike.
Wote hapa tuna mjadala, tuko sawa. Rais anaenda kuzungumza leo jemedari, na saa 5 anaenda kuzungumza baada ya haya ambayo pia yanazungumzika kuwa yamezungumzwa kwenye mitandao, na hili unalolisema pia ni kitu ambacho anakwenda kukizungumza saa 5.
Wewe unajuaje?
Tumepata taarifa bwana. Kwa sababu hata hapa tulikuwa tunamtafuta msemaji wa TFF kuhusiana na jambo hili.
Aha.
Amesema rais anaenda kuzungumza saa 5 na hiyo inaweza kuwa ni sehemu ya kitu kinachoenda kuzungumzwa.
Amesema ndivyo hivyo. Amesema kwamba hicho ni sehemu ya vitu.
Kinaweza ikawa ni sehemu ya kitu ambacho kinaenda kuzungumzwa. Kwa sasa hivi anaweza asiwe kwenye room nzuri ya kuzungumza yeye sasa yeye mwenyewe.
Nani sasa? Ndivyo.
Kwa hiyo tunabidi ni kama yeye anatupa pia hiyo highlight kwamba pengine tumsubiri rais.
Okay.
Kwa hiyo hili jambo linaweza kaa lipo pia.
Ikiwepo halina shida. Wewe unaamini Mungu yupo? Unaamini? Si ndio? Ukienda usipomkuta inakukosti.
Mtaanzia hapo hapo.
Inakukosti?
Haini kosti.
Ukiamini hayupo alafu ukienda ukimkuta.
Kwa hiyo tuachane na huu mjadala.
Mimi nakuuliza tu.
Juma, iko hivi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Rais wa TFF unahisi leo atakuja kujadili kanuni mpya? Atakuja kutaja kanuni mpya? Yaani leo atakapokuwa anahutubia au anazungumza na waandishi wa habari atakuja kutaja kanuni mpya? Do you think so?
Namna.
Sasa kama hamna, sisi tumepata ni waandishi wa habari, ndio maana tunaitwa wanahabari, tunafanya research. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumevizungumza before havijatokea kwa sababu tumefanya research na baadaye vinatokea. That's why watu wanatuamini tuko hapa. Kwa hiyo mimi kwa maoni yangu, kwa sababu sisi ndio wenye mpira wenyewe, sisi ni wadau wa mpira, na hili jambo linahusu nchi, linatuhusu pia sisi waandishi wa habari.
Ndio. Sahihi.
Tuzungumze. Hatujaua mtu, hatujamkashifu mtu, tuzungumze. No way.
Haya. Sasa Kamanda Jeff Lea, karibu sana.
Asante.
Sasa wacha nitoe miwani hapa ili nikusomee vizuri hii kitu ambayo tumeipata kamanda. Kwa hiyo kama haitakuwepo, kwa sababu bado kanuni hazijawa public.
Yeah.
Bado hakuna tatizo lolote. Inaweza huu mjadala pia unaweza ukasaidia kitu kamanda. Hata huko wahusika wakaona ili jambo kama linataka kuja basi.
Yeah, kuna wakati mwingine unajua kwenye masuala ya administration na governance.
Ndio.
Watu walioko kwenye mamlaka wanaweza wakavujisha kitu.
Sahihi.
Kupima reaction.
Sahihi. Kabisa.
Kwenye masuala ya siasa huwa inatokea wakati mwingine, kwenye masuala ya kiuchumi ambayo yako connected na vitu hivyo. Umeona kwa mfano issue ya FIFA iliyotokea juzi. FIFA wamekuja na mpango wao Football Forward Enterprise.
Sahihi.
Inawezekana nao pia, of course ile ni taarifa rasmi, lakini ilianza pia hivyo hivyo kama tetesi, watu wakaijadili. Kwa hiyo FIFA wanajua sasa hisia za watu.
Sahihi.
Kwa hiyo next time wanajua nini. Kwa hiyo inawezekana hata hizo zimevujishwa makusudi kupima, kwa sababu zina controversy ndani yake.
Sahihi.
Kwa hiyo zinavujishwa kupima reaction ya watu. Je, watu watakubaliana na hiki kitu ama itakuwaje?
Familia ya mpira Na Mr. Reporter amekuja hapa, nadhani atakuwa TFF. Mr. Reporter unasemaje?
Hapana, nilikuwa nasikiliza kipindi.
Ala? Na wewe unasikiliza kumbe?
Sisi ndio producer hiki kipindi.
Ndio.
Najua vitu vikiwa viendi sawa, sinakuja huku kama nilivyokuja sasa hivi hapa.
Ndio.
Huu mjadala utakiwa uendelee.
Huu mjadala uendelee.
Kama producer kasema.
Yaani huu mjadala inabidi uendelee Jimmy.
Ndio.
Yaani Jimmy ujue wewe utakaye tuzungumze kwa sababu pia mimi ndo nimkutumia SMS hapa.
Ndio.
Nikwambia bwana Ndimbo amesema hawezi kuzungumza kwa sababu inawezekana kama ni miongoni mwa kuzungumza rais.
kila anachoenda
Na amesema leo rais yuko huru aulizwe chochote. Kwa hiyo kila akiulizwa hilo swali atalijibu.
Kamanda, tumwagike.
Tumwagike tu.
Basi namwagika.
Kabla hujamwagika, Evans, leo unaenda kutoa mahari au?
No, tulikubaliana wiki iliyopita kwamba leo
Juma ameyavunja. Unajua kamanda, mimi sijawahi kuvaa hivi.
Kama
Ndo nashangaa na mimi.
Lakini si ni nguo yako.
Yeah. Mimi nimeshangaa, mimi ndugu yako.
Umeona kama Tinubu fulani.
Unaenda kutoa mahari, mimi sina taarifa yangu.
Haya, sasa tulichokipata Sara,
Ndio.
Ni kanuni ya udhibiti wa wanahabari na wachambuzi wa mpira wa miguu. Kanuni hii imeundwa kwa lengo la kulinda taswira ya mashindano yote yaliyo chini ya TFF, club, waamuzi, wachezaji na viongozi dhidi ya uchambuzi usio wa kimaadili, habari za uzushi, uchochezi na kauli zinazoweza kuleta uchochezi, zinazoweza kuleta mvurugano au kushusha hadhi ya mchezo wa soka nchini kupitia vyombo vya habari, yani radio, TV, magazeti na mitandao ya kijamii. Mchambuzi au mwanahabari anayetaka kujishughulisha na utafutaji, uandaaji au utoaji wa maoni, makala au uchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu nchini atapaswa kuwa amethibitishwa na kusajiliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF baada ya kuwa amekidhi vigezo vya kiuzoefu au kitaaluma. Tatu, ni marufuku kwa mwanahabari au mchambuzi kutoa kauli zinazochochea vurugu kati ya mashabiki, klabu au kashfa kulingana na ukabila, ukanda, udini au jinsia. Nne, Ni marufuku kwa mwanahabari au mchambuzi kutumia lugha ya matusi, kashfa, dhihaka au udhalilishaji dhidi ya TFF ama bodi ya ligi na viongozi wake, club, viongozi, wachezaji na wadhamini. Hauruhusiwi kwa mwanahabari au mchambuzi kumtuhumu mwamuzi au afisa wa mechi ama kumjadili kuhusu tuhuma za kupokea rushwa, kupanga matokeo au kuwa na upendeleo wa makusudi bila kuwa na ushahidi wa kisheria uliothibitishwa na kamati ya maadili ya TFF au mamlaka za kisheria.
Ngoja ngoja. Rudia hapo. Hapo kwenye hapo ulipomaliza kusoma.
Kwa waamuzi hapo.
Hicho kipengele ulichomaliza kusoma.
Namba 5 hiyo.
Nirudie.
Hairuhusiwi kwa mwanahabari au mchambuzi kumtuhumu mwamuzi au afisa wa mechi ama kumjadili kuhusu tuhuma za kupokea rushwa, kupanga matokeo au kuwa na upendeleo wa makusudi bila kuwa na ushahidi wa kisheria uliothibitishwa na kamati ya maadili ya TFF ama mamlaka za kisheria. Sita, mwanahabari au mchambuzi haruhusiwi kusambaza taarifa za uongo, uzushi au tetesi zenye nia ya kuharibu taswira ya klabu, ligi au mpira wa miguu kwa ujumla. Mfano, kuzusha migogoro ya uongo ya ndani ya klabu au madai ya uongo ya usajili yanayolenga kuvuruga utulivu wa timu.
Madai ya uongo ya usajili.
Yeah. Mchambuzi au mwanahabari ambaye ana uhusiano wa kimaslahi kidogo hapa kuna nani nanipotea, kuna rangi hapa imezuia, lakini hapa wanamaanisha kama una maslahi
Au screenshot vibaya.
maslahi, mwanahabari ambaye atakuwa na uhusiano wa kimaslahi na club ama yeye ni mwanachama kiongozi kwa hizo timu ama na maslahi ya kitu chochote kwa maana ya interest, sio? Kabla ya kuchambua mechi hiyo anatakiwa aweke wazi, yani uwe wazi kwamba yani wewe kama kamanda, kuna mtu anasema bwana mimi
Kwamba shabiki wa
Simba.
wa Simba, kama hilo jambo ni la Simba basi udeclare kabisa, yani wewe uoneshe, usije ukawa unataka unapambania jambo kumbe wewe unapata posho kwenye hilo jambo.
Simba.
Yani sema kabisa mimi jambo nalipambania, nampambania rais wa TFF ni mwanangu, unaona. Kwa hiyo ni nyingi, lakini kwa nilizopokea kwenye hiki kipande ndo hizo.
Ndio hizo hapo.
Hapo chini naona ilikuwa inaendelea kuhusiana na wachambuzi, lakini lengo ni kudhibiti na watu wawe wanasimamia uweledi. Hans Rafael, yani uhakikishe umepata taarifa sahihi, usichapishe taarifa sahihi mbaya, sorry, usichapishe taarifa ambayo sio sahihi ambayo italeta mtanziko kwenye ligi. Hii tumeipata hii kama ambavyo tulianza kwa kusema maboresho ya kanuni, na tutamsikia rais baadaye atazungumza kama ni kweli, kama sio kweli, kama ni nani alikuja na mitazamo hii au watu walimshauri, huwezi jua. Pia lengo la hii kanuni kama itakuwepo kwenye msimu tumekwisha hii kanuni ndio.
Mimi binafsi nadhani taarifa niliipata jana jioni.
Ndio.
Nikapitia nikasoma. Nadhani ukitazama hivi vipengele viko 6, si ndio?
Ndio.
Kipengele ambacho kiliniacha hoi ni kipengele cha 5 ambacho mchambuzi haruhusiwi kukosoa au kuwasema waamuzi.
Ndio. Ndio.
Binafsi naamini hii kama bodi ya ligi na TFF wameipitisha haitofanya kazi kama ile tuliyoisikia ya odds ya msimu uliopita
Ya kubeti ile.
ya kubeti, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wanavipitisha na wanavipublish lakini havitokei. Kwa mfano ile ya kubeti haikutokea kwa sababu walijua wamefanya mistake kubwa sana. Hii ni dunia ya utandawazi, ni dunia ambayo watu wanatakiwa kutoa maoni kote duniani.
Ndio.
Si utasikia Infantino, si utasikia Trump, si utasikia nani, kila mtu anakosolewa na kila mtu anapongezwa kutokana na mazuri anayofanya. Mimi leo ni mwanahabari, utakapo ni limiti kwamba nisitoe maoni juu ya refa ambaye ameinyonga timu, juu ya refa ambaye anaonesha kabisa ana viashiria vya rushwa, yani amechukua mzigo ili awaangamize watu, basi utakuwa unauteketeza mpira.
Ndio. Lakini unapaswa kuwa na ushahidi unapomzungumzia huyo refa kwamba huyu refa ameinyonga timu kwa sababu 1 2 3, ukiwa na ushahidi ina make sense
Yes.
Na ndicho kanuni inachosema,
kwamba yani usikae kwenye chombo cha habari ama kwenye ukurasa wako unamshutumu mwamuzi bila ushahidi.
bila kuwa na ushahidi.
Okay.
Ndio.
Hata nikiwa na ushahidi, hamna chochote kitakachofanyika. Kwa Kwa sababu nimeshuhudia Kabwili akizungumza kwenye media kwamba kuna watu walimletea hongo na akasema mamlaka zimfuata atoe ushahidi, hamna chochote kilichofanyika. Juzi Julio Jamhuri Kihwelo amezungumza, alikuwa anafungisha makusudi, hamna action yoyote ambayo imefanyika. Kwa kuna watu wamejitokeza hadharani, wameweka wazi kwamba wamewahi kufungisha, wamewahi kupanga matokeo, na wengine wamesema wana ushahidi kwenye media na hakuna action yoyote ambayo imechukuliwa. Kwa hiyo hata mimi leo nikija kutoa maoni yangu nina ushahidi, inawezekana huo ushahidi wakasema unadanganya, kwa sababu watu hawako tayari kuokoa mpira wa Tanzania. Watu wako tayari kuuteketeza mpira wa Tanzania. Kama situation iko hivi, timu zisisajili. Kwa sababu mimi Juma natumia pesa nyingi kusajili, nataka fair competition kiwanjani. Timu ishinde kwa uwezo na mipango ndani ya uwanja. Lakini mwenzangu anaweza kuwa yeye anaweza mamlaka, hana timu nzuri na akawa bingwa. Iko wapi fair competition? Mimi leo mwamuzi nikiona amezingua, ameinyonga Pamba, ameinyonga Simba, ameinyonga Yanga, ni wajibu wangu kuja kwenye media kumcriticize ili next time performance yake iwe bora. Umeona? Sasa leo unavonilimit kwamba nisimkosoe mwamuzi, nisitoe maoni juu ya mwamuzi, unaupeleka wapi mpira wa Tanzania? TFF na bodi ya ligi wanaogopa kukosolewa.
Lakini mjadala ushakuwa hewani, lakini tunakubaliana wote kamanda, kwenye eneo hili la uchambuzi na sisi wanahabari tuna matatizo fulani ambayo pia anaweza kuwa anachangia mpira wetu,
Naam. Yeah. Unaweza kutusaidia kuyataja?
kwamba kuzusha haya mambo ya kuzusha yapo, kwamba mtu anaweza akaamua tu akaandika kitu kwenye mitandao ambacho sio cha kweli kikaleta taharuki.
Go ahead. Kama kitu gani?
Sio kama hivi, kwani hujawahi kuona mtandaoni watu wakisema mwamuzi amekula hongo au
Huyo mtu ni mwanahabari prominent kabisa au ni shabiki wa kawaida?
kwani
Maana usiconfuse, unaweza ukawa umemuona mzee Mgalilaya labda, natolea mfano tu, ama Mwalimu Yanga amepost kitu alafu wewe ukampachika kwenye kundi la wachambuzi.
Mimi wewe kama mwanahabari ukienda ukamuoji mtu, unachukua microphone yako unaenda kumuoji, anaishutumu mamlaka, anamwagika, anaongea vitu ambavyo havina ushahidi wowote, na ukapublish kama mwanahabari.
Yeah. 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 Yeah.
Si ni wewe ndio unaamua kwamba hili jambo kama chakula hiki niwapelekee watu, unakuwa unashiriki kwenye hilo.
Kuna mtu ameshawahi kuwa mhanga wa hicho kitu, yani ameandikiwa taarifa, mwamuzi ameandikiwa taarifa ambazo ni za uongo na hakuchukua hatua yoyote, ama alichukua hatua yoyote, sababu hatua nimelielewa na mimi ndo na my response kwake ni hilo swali pia, kwa sababu unajua huwa miongozo ama kanuni zinatengenezwa kwa sababu ya vitu ambavyo vimewahi kutokea.
Swali umelisikia la Juma, umelielewa?
Kwa hiyo huwa ni vyema ikawepo precedence, na ndio maana nikamuainishia kwamba are you sure hiki ni kitu ambacho umekiona kwa mwanahabari? Kwa mfano vyombo vya habari vinafahamika, magazeti, redio, I mean print and electronic media. Sawa. Sasa tunaishi kwenye nchi ambayo ina kila kitu kiko chini ya sheria.
Ndio.
So wewe Juma, kwa mfano, ukienda hewani ukasema bwana mwamuzi Jeff Lea ameipendelea Simba. Sawa. Ukaenda mbali ukasema bwana Jeff amechukua rushwa kwa sababu hii ni mara ya tano anaipendelea Simba. Kama hakuna ushahidi wa hilo, mimi naweza kushtaki, si ndio? Kwa maana kwamba yani iko sheria ambayo ina,
Lakini umeshaiweka image ya hiyo ligi kwamba tayari kuna hayo mambo yapo tayari.
na ndio maana ukinishtaki na nikaambiwa kwamba nilipe damages kwa ajili ya hicho nilichokisema, maana yake sheria imechukua mkondo wake.
Ndio.
Ndo nakuuliza wewe sasa kwamba yuko refa mmoja ambaye amewahi kusema refa fulani amechukua hongo? I mean, yuko mwamuzi ambaye amewahi kusemwa na mwandishi, na baada ya kusemwa huko huyo mwamuzi alichukua hatua gani?
Mwamuzi, mwandishi. Kwa hoja yako fupi hapo ni nini? Kwa kifupi.
Hoja yangu ni kwamba naomba unipe muda kidogo.
Sawa, sawa.
Kwanza kabisa mimi nataka tuanzie kwenye hili andiko lilikoanzia.
Ndio.
Hii document ambayo tunayo.
Ndio. Ndio.
Kanuni ya kwanza inasema hapa kwenye eneo la kwanza, kanuni hii imeundwa kwa lengo la kulinda taswira ya mashindano yote yaliyo chini ya TFF, klabu, waamuzi, wachezaji na viongozi dhidi ya uchambuzi usio wa kimaadili, habari za uzushi, uchochezi na kauli zinazoweza kuleta mvurugano au kushusha hadhi. Inaendelea. Sawa. My question is, kuna ambacho yani ambao wanaweza kuleta taharuki ni waandishi peke yake ama ni wadau mbalimbali? Hilo moja. Lakini pili, tukija kitu mimi kanuni, kwenye hii kanuni sehemu ambayo mimi imenipa wasiwasi kuliko maeneo yote ni hii sehemu inayosema kwamba mchambuzi au mwanahabari anayetaka kujishughulisha na utafutaji, uandaaji au utoaji wa maoni atapaswa kuwa amethibitishwa na kusajiliwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Sawa.
Wanatoa accreditation.
Atapaswa kuthibitishwa na kusajiliwa. Kutoa accreditation sio kusajiliwa.
Lakini huwezi kupata accreditation kama hujaingia kwenye nani za TFF, kama hujasajiliwa, huwezi.
Kama hujasajiliwa. Na yani kuthibitisha ni kwamba si wanaangalia tu qualification ndio kuthibitishwa, alafu wanakupa accreditation.
Yes. Na ndo upate accreditation.
Ambayo wao sio wajibu wao TFF.
Ndio.
Yaani TFF ni chombo cha kuregulate mchezo wa mpira wa miguu na sio kuregulate maudhui ya wanahabari.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Leo hii Juma, vyombo vya habari nchini Tanzania vinakuwa regulated na mamlaka zinazotambulika, TCRA, sawa, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo.
Sahihi. Ndio.
Zile ndio bodies ambazo ni wajibu wao kuwasajili na kuwathibitisha, na ndio maana kuna kitu kinaitwa bodi ya ithibati sasa hivi.
Ndio.
Sawa. My worry ni kwamba hiki inakwenda kuwa tool ya kuwanyamazisha watu. Huo mimi ndio wasiwasi wangu, kwa sababu mimi kama najulikana kwamba mimi ni mtu critical ambaye
Hauna upande.
sina upande. Sawa. Naweza nikamcriticize rais wa TFF kwa makosa anayofanya, kwa sababu kazi yake ni public na anawajibika kwa wadau wa mpira, na tunajua wapo watu ambao wamewahi kufungiwa kwa sababu za kuwa too critical. Sawa. Sasa it seems kwamba TFF inajipa wajibu ambao sio wake, kwa sababu sisi kama yes, sisi kama hapa nchini chombo cha habari kama hiki Crown Media kina leseni kutoka TCRA.
Ah, okay, wanabeba jambo lisio lao hili. Ndio.
Sawa. Kwa hiyo haiwezekani kwamba just imagine kwamba kila chama cha mchezo nchini kiwe na huu utaratibu wa kusajili. Kuna mwandishi anaweza akajikuta yeye hajasajiliwa na chama chochote.
Hayupo kokote.
Sawa, kwa sababu kuna kiongozi wa basketball anaweza kaona Jeff yule ana mdomo sana yule, ngoja tumbane. Anaweza akaja kiongozi wa volleyball, bwana yule jemedari yule anaongeongea sana yule, ngoja tumbane. Kwa hiyo unaweza ukajikuta mwandishi mmoja au chombo kimoja kama Crown, unakuta jemedari kakosa ithibati ya TFF, HANS kakosa ithibati ya ngumi, Evans kakosa ithibati ya volleyball, mimi sina ithibati ya handball labda au ya hockey. Matokeo yake ni kwamba tutakuwa tunawanyima waandishi eneo lao la kufanya kazi kwa sababu tu ya
Na
In fact wewe ukubaliani nao kwenye hili
Juma kamanda, iko hivi. Unaona hizi pasi za kuingia uwanjani kwa waandishi, yes, kuingia uwanjani pia zinatoka kwa upendeleo.
accreditation, ndio. Hiyo sasa tutakuja
Yaani nataka nitoe mfano mfupi ambao ni uko sahihi au wa wazi. Leo mimi nikikaa kwenye media nikaikosoa TFF, kesho kuna mechi natakiwa nipate hiyo pasi niingie uwanjani, sipewi kwa sababu jana nilisema TFF.
Ulishawahi kufanya hivyo?
Sasa asi pasi zenyewe zinatoka kabla hata mechi haijachezwa.
Nimetolea mfano.
Ngoja sasa.
Nimetolea mfano
Twende kidogo kidogo basi. Kwenye pasi hapo unapeleka pale, unatambulika kama mwandishi wa habari, unapeleka uthibitisho wako kama mwandishi wa habari kabla msimu hujaanza.
kabla ya msimu kuanza.
Tena
kwa competition zote.
Za Simba na Yanga hizi ndo zina kuna ambayo inatoka.
sasa no. Accreditation unapata kwa ajili ya msimu mzima. Sawa? Kunatokea baadhi ya mechi ambazo zinakuwa maalum, wanatoa accreditation kwa sababu ya hiyo Mechi. And simply wana details zako, huwezi kukosa. Sawa?
Unaweza ukakosa pia.
Kwa sababu accreditation zinatoka kwa
Inawezekana pia.
Yaani unakosa kwa sababu mimi nimeshuhudia,
twende kidogo kidogo.
Hiyo inawezekana, hiyo jemedari inawezekana.
Ngoja basi, twende kidogo kidogo. Inawezekana kwa sababu si accreditation zinatoka kwa namba, si ndio? Yaani idadi ya mini. Umeelewa?
Wana limit watu.
Yes. Kama kuna idadi accreditation na haipangwi na idara ya habari, maybe wanasema wanahabari accreditation zao 200. They have to be 200.
na unaweza wewe ukawa na hivyo vigezo usipate kwa sababu jana ume criticize.
Sawa? Hapana.
Nimeshuhudia mifano mingi sana akiwemo mwanahabari Musa Mwakisu alikuja kuzungumza kabisa wazi.
Hapana.
Sasa
Sasa unajua shida hapa unajua, tuende kidogo kidogo.
Ndio. Ndio.
Tufike pazuri. Mimi wala sitaki, unajua kuwa mwanahabari kuna vithibitisho kama wewe ni mwanahabari.
Ndio.
Umesoma, kama sasa hivi una jabu unapeleka pale ndio wanakusajili kama wewe ni mwanahabari. Sasa ukikaa tu sehemu ukawa unasema alafu unajiita mwanahabari, wakikwambia lete hiki huna, wao hawezi kukucredit kama mwanahabari. Na mind you, anayesajiliwa pale, wanaosajiliwa pale ni wale ambao ni wanahabari. Yani kwa mfano sisi tuliokaa huku, ukimuondoa Sara, ukiwa Juma na Sara wanapaswa kuwa ndio waandishi wa habari ambao wana jabu. Sisi huku ni wachambuzi. Sawa? Hata tusiwe na jabu, tunaruhusiwa kufanya hii kazi. Lakini wale kule hawaruhusiwi kufanya hii kazi as per sheria ya nchi.
Yeah.
Na ndio unaokwenda nao pale ili waku accommodate kama mwandishi wa habari. Hivi vitu tusivichanganye hivi.
Mm.
Sawa?
Ndio.
Sasa mimi na hakika nikwambie, mimi Musa nimefanya naye kazi. Ni sio mwandishi wa habari wa kusoma kama ana cheti, ni panelist.
Mchambuzi.
Sawa? Ni Musa nimefanya naye kazi na ndugu yangu.
Sasa jemedari to read ndio.
Kwa hapo ndipo panapokuja shida. Sio tu kwamba ukikosa kwamba unajua jana nilisema. No, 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 no.
Japo pia wapo wanaokosa ambao wana habari, wapo wenye vigezo na wakati mwingine wanakosa.
Unacho hicho kigezo kwanza. Sawa?
Hiyo iko wazi.
Hiyo iko wazi.
Hiyo iko wazi.
Hiyo iko wazi. Naomba Hans tu mjadala umepamba moto na baadaye hapa nimetumiwa sasa full commander. Full kumbe watu walishaipata.
Du.
Document kabisa na mpaka adhabu sasa nitakusomea kamanda, kuna mpaka polisi wameandikwa hapo, utakamatwa na polisi. Nakuja kwako jemedari. Kwanza tu
Soma.
nisome adhabu.
Ndio, soma kila kitu, tuende full.
Mwanahabari au mchambuzi atakayekiuka kanuni hizi atafikishwa kwenye kamati ya maadili ya nidhamu ya TFF ambayo itakuwa na mamlaka ya kutoa adhabu kulingana na uzito wa kosa kama vile onyo la maandishi, amri ya kufuta maudhui husika na kuomba radhi hadharani kwenye jukwaa lile lile, kufungiwa kuingia uwanjani kwa muda usiopungua miezi 3, kuzuiliwa kufanya mahojiano ya kipekee exclusive interview na wachezaji, makocha wa ligi au viongozi, kufutiwa hadhi leseni ya uchambuzi inayotolewa na TFF kwa msimu mzima au zaidi, na kufunguliwa mashtaka ya kijinai au madai kupitia mamlaka za nchi. Wameweka hapa TCRA na jeshi la polisi. 10, club, afisa, mchezaji au mdau yoyote aliyeathiriwa na uchambuzi usio wa kimaadili anayo haki ya kuwasilisha malalamiko rasmi ya maandishi kwa TFF ndani ya saa 72 tangu tukio hilo au uchambuzi husika utokee. Kama nilivyomsema wakati ule kapteni wa Yanga, anakuandika, anapeleka malalamiko, utaitwa.
Juma, mimi kwenye issue ya kuwasema referees kidogo naweza nikawa tofauti.
Ndio.
Mm.
Ikitokea tukio ambalo limetokea kiwanjani na tunaona watu wote kwamba ili tukio haliko sawa sawa, ni kwamba hatutakiwi kuzungumza.
Mm.
Unaweka penati kwenye mazingira ambayo haikuwa penati, ni nje ya 18. Tunazungumza ni makosa ya muamuzi. Hatujahusisha masuala ya rushwa kwamba hata hiyo itakuwa ni kosa pia.
Kwa mimi nilichokielewa, unajua kumshutumu mtu au kumtuhumu kama amechukua rushwa au amechukua pesa, tuhuma ni inabaki kuwa tuhuma tu mpaka pale itakapothibitishwa kwamba bana hiki kitu kimefanyika kweli.
Rushwa. Sahihi.
Sasa wanachokisema ni kwamba unapomtuhumu mtu unapaswa kuwa na ushahidi,
Ushahidi.
Zaidi.
sio kusema kwamba hii haikupaswa kuwa penalty.
Kwamba eti hiyo ni tuhuma. Hapana.
Sasa Jemedari, ukisoma hichi kipengele namba 5, kuna sehemu wanasema kumtuhumu mwamuzi kuwa na upendeleo wa makusudi bila kuwa na ushahidi.
Ndio. Yes.
Sasa upendeleo wa makusudi, mtu unaona hii ni foul, mtu haweki, hii ni penalty, mtu haweki, mara mbili, mara tatu, mara nne.
Ndio huo unaozungumza mimi, yani unampa mtu tuta kwenye mazingira ambayo sio,
Kwa nini usipate picha kwamba huu ni upendeleo wa makusudi? Unanilimit mimi nisiseme kwamba mwamuzi alikuwa na upendeleo wa makusudi wakati kuna maamuzi 4, 6 ambayo ni ya kujirudia nimeyaona kwenye mechi moja na mtu kaumizwa.
Ya kujirudia.
Wanachotaka ni uyataje hayo maamuzi yaliyojirudia bila kuconclude kwamba ni upendeleo wa kimakusudi.
Yes.
Sasa ndo nini sasa?
Yes.
yani
Yaani hiyo ndo nini sasa?
Yani wewe usiconclude. Yani wewe tufanye uchambuzi wako lakini usiconclude
Yaani mimi listen.
kwamba haitakiwi kusema ni upendeleo.
kwa sababu hauna uhakika kwamba amependelea kimakusudi. Yes.
Sio upendeleo.
Usiconclude kwamba amependelea kimakusudi kwa sababu hauna uhakika, ila kama una ushahidi kwamba amependelea
Hivi
Kwa makusudi toa.
kimakusudi, conclude.
ushahidi ni kwamba nimeona kwa macho matukio ambayo yanafanyika.
Wewe ushahidi wako ni kuona kwa macho.
Sasa kama umeona kwa macho, mwamuzi akasema kwamba ilikuwa ni bahati mbaya alipitiwa au hakuona hayo matukio yote vizuri, alafu ukasema kwamba amependelea kimakusudi, una makosa kwa sababu huna
Guys. Kumbe kwa
Kwanza
uhakika.
mfano Sara
Sara, kwanza mwambie kwanza hiyo ndo hizo ni tunasemaje, ni weledi katika habari. Sawa?
Yani ni ethics za kawaida kabisa zile.
Hatuhitaji
Sio mpaka hao waseme.
ku conclude.
Yeah.
Kwa sababu mwisho wa siku utakapotakiwa kuthibitisha wewe utakuwa hauko kwenye position.
Hauna ushahidi.
Kwa hiyo wanachojaribu mimi si kuna yes.
Jemedari, before you proceed.
Twende endelea.
PGMOL pale England, yule mwenyekiti wa kile chama kila Jumatatu
Howard Webb. Howard Webb.
yes, kila Jumatatu huwa anakuja kuzungumza matukio ya weekend iliyopita, na akibaini kuna mechi ambayo mwamuzi amezingua, anakuja kuomba radhi, si ndio? Anaomba radhi kwamba mwamuzi alizingua na nini na nini, na hatua zinaweza zikachukuliwa. Kwa hiyo hata wao kuna muda wanakosea na wanajua wamekosea. Mimi Jemedari leo Yanga anacheza na Pamba, Pamba amepata penalty, mwamuzi hajafunika.
Ndio.
Pamba amepata penalty ya pili, mwamuzi hajafunika. Yanga wamepata bao la offside, mwamuzi kasema ni goli.
Goli.
Kwa macho ya kawaida, kwa nini nisije kwenye media nikasema mwamuzi alipendelea Yanga jana?
Hapana.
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 Come on, come on guys.
Na ngoja.
Hata kama hii sheria isingekuwepo, hapana.
Hapana.
Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu wewe umefanya nini?
Ndio ethics zilivyo.
Uchunguzi.
Uchunguzi. Umefanya uchunguzi ukathibitisha kwamba amependelea kimakusudi.
Yeye anasema kaona, si kaona.
Umefanya uchunguzi. Sasa
Yani
Juma.
kuona huwezi ukaconclude kwa kuona.
guys, iko hivi, si ndio?
Mimi nataka turudi kwenye PGMOL.
Ngoja basi. Kabla ya hapo Jemedari, tupo na Azam Pesa. Lakini Jemedari, unaonekana we kama hili jambo unaliunga mkono, waandishi tufungiwe.
Sana.
No, kuna maeneo yako sawa kabisa, ila sipokuwa sisi hatutaki kwa sababu yalikuwa yanatupa mwanya tu.
Okay. Ndio.
Lakini kuna maeneo yapo sawa.
Hapana. Hapana, hiyo haipo.
Na
Ndio. Na wewe umeona mwandishi.
Unajua nikwambie kitu Juma?
Wewe hujaona mwandishi hapo anakuwa kama ni Yanga kabisa.
Sasa hiyo sawa. Hiyo mimi nakubaliana na wewe, si ndio?
sasa hiyo sawa vipi sasa? Kwa hiyo si jamii hii, kwa hiyo tutengeneza sheria za huyu, afu ondoke tutengeneze sheria za huyu.
Mimi Jemedari, mimi kwa macho ya kawaida nikiona matukio 4 5 yanafanana yanajirudia na yanamfeva mtu mmoja, nina haki ya kuja hapa kusema mwamuzi jana kaipendelea timu fulani, kwa sababu ni
Ni upendeleo.
Huna hiyo.
vitu ambavyo vinajirudia.
Hansi.
Tuko na Azam Pesa Sara.
Huna.
Yeah.
Tuko na Azam Pesa, na Azam Pesa watu wanafanya miamala bure kabisa kwa kutuma pesa, kupokea pesa, lakini pia watu wanapolipia pale kisimbuzi cha Azam kwa kutumia Azam Pesa wanapandishwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Unajua dunia sasa hivi kitu pekee nataka nikuambie Sara, bahati mbaya wa Tanzania hili hatulijui. Watu wanatoa pesa na kupokea pesa hawafikiri sana juu ya makato, kwa sababu tu mtu ana haraka, anatoa 9,000 yake anaenda kula.
Yeah.
Lakini ile 1000 sijui shilingi ngapi, makato yamekuwa ni makubwa.
Makubwa sana sana sana.
Na kama miamala unafanya kila siku, makato kwa mwezi unaweza kuwa ni mshahara wa mtu. Na ndiyo maana ukikutana na mtandao ambao una uwezo wa kukupunguzia makato, Ama yakaondoa kabisa makato.
Una save kitu kikubwa sana.
Una save kitu kikubwa sana. Mtu amekutumia, umemtumia mama kwa ajili ya loshoro pale 10,000 na akaitoa 10,000. Japo ile loshoro ya kwako uliyoipika haikuwa nzuri, lakini ukituma 10,000 akatoa 10,000, mama anafurahi na we mwenyewe unafurahi. Sio unafika kwa wakala unatoa tena 2,000 ili utume na ya kutolea. Sasa hiyo Azam Pesa ndo wametupa nguvu ya namna hiyo. Na tuandikie pia unaona vipi hii kanuni ipite, waandishi tushughulikiwe, ama unaona kabisa hapa tutaminywa na hatutakuwa na uwezo wa kuzungumzia haya? Na je, hata nyinyi vilabu wakati mnaangalia hili jambo, mliangalia tu sisi Mlijiangalia.
Jela tunayo. Jela tunayo na tunatamba nayo.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.